Muda hajakaa nao wa kutosha. Sasa kupitia michuano ya Kombe la Mapinduzi tunaamini kabisa itakuwa ni very right time. Zile siku 13 zitakuwa ni siku sahihi sana za mwalimu kufanya vitu vingi vya kiufundi, na tunataka kutumia mashindano haya yani in full use, yani kwenye matumizi ya 100%. Na wachezaji pekee ambao watakosekana ni wale ambao watakuwa na majukumu ya timu za taifa, lakini wengine wote tarehe 31 tunaingia kwenye boti ya Azam, tunakwenda Zanzibar, na tunawaambia watu wa Zanzibar ya kwamba tarehe 31 timu bora ya saba barani Afrika, na timu yenye mvuto kuliko timu zote Tanzania, na timu yenye thamani kuliko timu zote ambazo zinashiriki Kombe la Mapinduzi, tarehe 31 tunakwenda visiwani Zanzibar. Wanasimba wote tunahamia visiwani Zanzibar kwenda kupigania taji la Mapinduzi, lakini kama haitoshi kwenda kufanya maandalizi yetu. Kumbuka mwezi wa pili hapo tuna kibarua cha kumfanya vibaya ASEC Mimosas kwenye mechi ya kule nyumbani kwao Ivory Coast, na baada hapo tuna mechi nyingine ya kumfanya vibaya mno. Yaani hayo yatakuwa ni mauaji ya kikatili, kama ushasikia mauaji ya halaiki.
Ya halaiki.
Wanakufaga watu wengi wale kuanzia 100 kwenda mbele, ndio tunakwenda kumfanyia Jwaneng Galaxy Benjamin hapo. Kwa hiyo lazima tutumie muda vizuri kufanya maandalizi babu kubwa, tuiandae timu sawa sawa. Mwalimu Benchikha awafahamu vizuri vijana wake, mwalimu awaelewe wachezaji, wachezaji wamwelewe Benchikha. Tutakaporejea huku Tanzania bara itakuwa ni mwendo wa dozi tu, pa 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 pa, haleluya.
Semaji mpo kimya dirisha la usajili au vitu vinashushwa taratibu taratibu, tunaenda kuvishuhudia kule Mapinduzi.
Hatuna kelele sisi Simba Sports Club, lakini tunafanya vitu vyetu underground, tunafanya vitu vyetu chini chini, tunapika watu huko, tunawaandaa watu huko. Tunafanya sajili ya kufuru. Yes, kuna mchezaji atakuja hapa, hakuna mtu ambaye ataamini kama huyu mchezaji siku moja angeweza kuja Tanzania, ama huyu mchezaji, yani Tanzania ya miaka ijayo. Hii si 2020 na ngapi?
23.
23. Ukiweka 50 hapo inakuwa 2073. Yani hakuna Mtanzania ambaye miaka 50 ijayo angeweza kufikiri kwamba huyo mchezaji angekuja Tanzania. Huyo mchezaji anakuja Simba Sports Club kwenye hili dirisha dogo la usajili. Kwa hiyo sio kwamba tupo kimya, kimsingi ni kwamba tuko busy, tuko very tight, tuko very occupied, tuko very focused, tunahangaika kutafuta majitu ya kuja kuziba nafasi.
Mko busy.
Na ninyi ndugu zangu waandishi wa habari mnafahamu, na wanasimba mnafahamu ya kwamba dirisha dogo la usajili sio dirisha la kumba kumba masanga, ni dirisha la kuchagua watu kweli, yani ku pinpoint, yani ushacheza darts, yani unalenga kwenye point, inaitwa point au umebahatisha?
Kwenye point.
Unalenga kwenye point, yani sio swala la kurusha rusha tu, kwa sababu muda haupo. Unamchukua mtu kesho yake anatakiwa aanze kucheza na mtu ambaye tayari ana shape ya kimashindano. Kwa hiyo lazima muwe makini sana. Dirisha dogo hili wachezaji wengi bado wana mikataba, wachezaji wengi bado wana mandoto na timu yao. Kwa mfano mchezaji anashiriki Champions League kwa mfano, alafu timu yake iko nafasi ya pili kwenye msimamo wa kundi lao. Unadhani itakuwa ni rahisi kumtoa huyo mtu? Anaiona robo finali hii hapa, japo ataikuta robo finali Simba, lakini hatoshiriki.
Simba.
Kwa hiyo mambo ni mengi mno hapo katika.
Semaji naachia vijana wapate nafasi.
Yaani wewe umeshakuwa konki. Watu mnavimba.
Mimi ni kama wewe.
Mimi ni master, mimi usinilinganishe na watu.
Nimefika level zako.
Basi utakuwa semaji la Simba Queens. Kimsingi ni kwamba tayari tumeshaingia mazoezini. Tumeanza jana tarehe 27 siku ya Jumatano. Tumeanza program ya mazoezi kwa ajili ya michuano ya Kombe la Mapinduzi. Na sisi tunatangaza wazi hapa hadharani kwamba tunalitaka Kombe la Mapinduzi. Na safari hii tunakwenda na full mkoko, full squad, tunakwenda na vinu vyote vya nuclear kwenda kupigania ubingwa wa Kombe la Mapinduzi.
Mwaka huu mashindano ya Mapinduzi yameandaliwa vizuri sana. Timu nyingi zimealikwa, timu bora, timu ngumu, na sisi malengo yetu ya kwenda kuyatumia mashindano ya Kombe la Mapinduzi kujiweka sawa sawa, tunaona kabisa yanakwenda kukamilika, na ndio maana tukasema asibaki mtu nyumbani, kila mtu aende wapi? Kila mtu aende Mapinduzi, kwa sababu mwalimu Benchikha anakwenda kuandaa mipango yake kupitia michuano ya Mapinduzi. Najua mwalimu Benchikha hajapata muda wa kutosha kuandaa timu yake. Mwalimu Benchikha ni kwa sababu tu ni mwalimu bora, ndio maana umeona ndani ya muda mfupi kuna mabadiliko makubwa sana kwenye kikosi chetu, lakini hajapata enough time. Yaani kuna wachezaji wengine anamjua jina moja tu, la pili bado hajawajua kwa sababu muda hajakaa nao wa kutosha. Sasa kupitia michuano ya Kombe la Mapinduzi tunaamini kabisa itakuwa ni very right time. Zile siku 13 zitakuwa ni siku sahihi sana za mwalimu kufanya vitu vingi vya kiufundi, na tunataka kuyatumia mashindano haya yani in full use, yani kwenye matumizi ya 100%. Na wachezaji pekee ambao watakosekana ni wale ambao watakuwa na majukumu ya timu za taifa, lakini wengine wote tarehe 31 tunaingia kwenye boti ya Azam, tunakwenda Zanzibar, na tunawaambia watu wa Zanzibar ya kwamba tarehe 31 timu bora ya saba barani Afrika, na timu yenye mvuto kuliko timu zote Tanzania, na timu yenye thamani kuliko timu zote ambazo zinashiriki Kombe la Mapinduzi, tarehe 31 tunakwenda visiwani Zanzibar. Wanasimba wote tunahamia visiwani Zanzibar kwenda kupigania taji la Mapinduzi, lakini kama haitoshi kwenda kufanya maandalizi yetu. Kumbuka mwezi wa pili hapo tuna kibarua cha kumfanya vibaya ASEC Mimosas kwenye mechi ya kule nyumbani kwao Ivory Coast, na baada hapo tuna mechi nyingine ya kumfanya vibaya mno. Yaani hayo yatakuwa ni mauaji ya kikatili, kama ushakusikia mauaji ya halaiki.
Ya halaiki.
Wanakufaga watu wengi wale kuanzia 100 kwenda mbele, ndio tunakwenda kumfanyia Jwaneng Galaxy Benjamin hapo. Kwa hiyo lazima tutumie muda vizuri kufanya maandalizi babu kubwa, tuiandae timu sawa sawa. Mwalimu Benchikha awafahamu vizuri vijana wake, mwalimu awaelewe wachezaji, wachezaji wamwelewe Benchikha. Tutakaporejea huku Tanzania bara itakuwa ni mwendo wa dozi tu, pa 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 pa, haleluya.
Simba mpo kimya dirisha la usajili au vitu vinashushwa taratibu taratibu, tunaenda kuvishuhudia kule Mapinduzi.
Hatuna kelele sisi Simba Sports Club, lakini tunafanya vitu vyetu underground, tunafanya vitu vyetu chini chini, tunapika watu huko, tunawaandaa watu huko, tunafanya sajili ya kufuru. Yes, kuna mchezaji atakuja hapa, hakuna mtu ambaye ataamini kama huyu mchezaji siku moja angeweza kuja Tanzania, ama huyu mchezaji, yani Tanzania ya miaka ijayo. Hii si 2020 na ngapi?
23.
23. Ukiweka 50 hapo inakuwa 2073. Yani hakuna Mtanzania ambaye miaka 50 ijayo angeweza kufikiri kwamba huyo mchezaji angekuja Tanzania. Huyo mchezaji anakuja Simba Sports Club kwenye hili dirisha dogo la usajili. Kwa hiyo sio kwamba tupo kimya, kimsingi ni kwamba tuko busy, tuko very tight, tuko very occupied, tuko very focused, tunahangaika kutafuta majitu ya kuja kuziba nafasi.
Mko busy.
Na ninyi ndugu zangu waandishi wa habari mnafahamu, na wanasimba mnafahamu ya kwamba dirisha dogo la usajili sio dirisha la kumba kumba masanga, ni dirisha la kuchagua watu kweli, yani pinpoint, yani ushacheza darts, yani unalenga kwenye point, inaitwa point au umebahatisha? Unalenga kwenye point, yani sio swala la kurusha rusha tu, kwa sababu muda haupo. Unamchukua mtu kesho yake anatakiwa aanze kucheza na mtu ambaye tayari ana shape ya kimashindano. Kwa hiyo lazima muwe makini sana. Dirisha dogo hili wachezaji wengi bado wana mikataba, wachezaji wengi bado wana mandoto na timu yao. Kwa mfano mchezaji anashiriki Champions League kwa mfano, alafu timu yake iko nafasi ya pili kwenye msimamo wa kundi lao. Unadhani itakuwa ni rahisi kumtoa huyo mtu? Anaiona robo finali hii hapa, japo ataikuta robo finali Simba, lakini hatoshiriki. Kwa hiyo mambo ni mengi mno hapo katikati, lakini all